Bwana asifiwe. Praise God. Praise God the church. Ni asubuhi njema, Bwana ametupenda, ameturausha, ametufanya mabaki ya siku ya leo na akatuleta mahali hapa pia, ndio tumtukuse, tumuinue na tumpe sifa kwa sababu ameturausha, ametufanya mabaki ya siku ya leo. Kuwa uhai, nasemaga mara mingi sio jambo la kawaida, kwa sababu ni wengi wangependa kuona siku ya leo. Wengine walikuwa hata na mipango mikali sana, lakini hawakuamuka. Wengine wamejikuta kwa vitanda za hospitali, wengine hata saa hii hawajajielewa wako wapi, lakini wewe Mungu amekupenda, amekupa uhai. Uhai ni kitu ya dhamana, afya ni kitu ya dhamana, kwa maana kuna wengine nao wanasumbuliwa na mwili. Kwa hivyo ni vizuri kumwabudu na kumshukuru. Kwa majina ni Rev Josphat Irungu. Nashukuru kwa kuwa nanyi asubuhi ya leo. Hata nyinyi mnatuangalia kwa online, mnatufuata kwa online. Nashukuru kwa kuwa uhai siku ya leo na kuwa pamoja na nyinyi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na nampenda Yesu na naenda mbinguni. Aliweka hii neno ndani ya kinywa changu, ndiyo niwe wa kubadilisha mioyo ya watu, niirejeshe kwa ufalme wake, na tuko na agano na lele, na kwa hakika nitalifanya lile kazi na najua nitashinda, hata nitashinda na nitatoboa na nitamalizia vyema. Nitasema kama Paul, naomba Bwana anisaidie, Roho wa Bwana unisaidie kumalizia vyema. Kwa hivyo ni vizuri sana kumshukuru Bwana, kumwambia ni asanti wakati amekupa nafasi ingine ya kuona siku nyingine, kwa sababu kuona siku ya leo is not for granted. Kwa hivyo nataka tuangalie neno liko ndani ya Psalms 59, neno la kutuongoza kwa maombi, Psalms 59, kwa sababu either tuko na mahitaji na tutaipeleka mbele zake, lakini kitu cha kwanza before uchukue mahitaji yako upeleke mbele zake Bwana, praise him, mtukuse kwanza, praise him, ndio naye aweze kukusikiza. Mtukuse kwanza, muinue, muite majina, Jehova Elohim, Jehova Elolam, Jehova Jireh, Jehova El Shaddai, Jehova Sama, Jehova Sabaoth. Hayo yote ni majina yake, na tunafaa kumtukuza na hiyo majina. Tunafaa kumuita a Most High God, ndio naye aweze kutusikiliza, na ndio nasi tukipeleka mahitaji yetu mbele zake Bwana atatusikia na atatutimishia. Amen. Kwa hivyo ni lazima tumtukuze, ni lazima kwanza before uende mbele zake. Haufai kuamka na kuenda mbele zake na kumwambia Bwana, unajua niko na hii mashida, sijui niko na. Lazima kwanza uwe na mpangilio mzuri. Lazima kwanza umutukuze, lazima kwanza umuinue, lazima kwanza umuabudu kwa sifa, umuabudu ndio naye aweze kukusikiliza. Amen. Lakini wengi wetu tunaendaka tu mbele za Bwana. Unaenda unamwambia Bwana nataka, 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 lakini hata hujamwambia Bwana ni asanti, umenipa nafasi ingine, ni asanti, naomba nikubariki, naomba ruhusa unikubali nitaje jina lako, naomba ruhusa unikubalie nikutukuse, unikubalie nije mbele zako, nisimame mbele zako, nikueleze mashida zangu nilizo nazo. Tunaendaka tu, tunaingia tu, tunaenda tunaingia. Lazima upitie kwa njia, kwa sababu hata yeye anataka sifa, yeye anataka kusifiwa, na ndio aliumba mwanadamu, ndio amsifu. Tulisema la Sunday alikuwa amejenga, alikuwa ameumba mawe, lakini akaona mawe haiwezi kumletea sifa. Miti akaona haiwezi, wanyama akaona hawezi.
Kwa hivyo akaona hapa mwanadamu ndiye ataniletea sifa. Kwa hivyo anahitaji sifa zako, na kwa sababu hauwezi ukampa, kwa sababu ndani ya Psalms 50 inasema yeye akitaka kukunywa damu ya dume ama ya kondoo hawezi akakuomba kwa sababu ni chake. Akitaka kula chakula saa 7 hawezi akakwambia nataka chakula, ataingia kwa shamba akule, kwa sababu dunia ni yake. Chochote kilicho dunia ni chake, hata wewe ni upo wake. So hakuna kitu unaweza mpa yeye, wewe ndio unamhitaji akubariki, na wewe enda kwa njia zake na mbele zake na njia ya heshima. Anza kumtukuza, anza kumwabudu, ndio naye akutimishie. Kwa hivyo nataka tuangalie neno liko hapa ndani ya Psalms 59. Kwanza tuangalie verse 9 inasemaje? Oh my strength, oh my strength, I watch for you. You, O God, are my fortress, my loving God. God, my loving God. Kwa hivyo anasema aje? Mtu anaitwa Daudi anasema wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye tu, wewe ndiye tu nitafuata, ama wewe ndiye nitatazama, wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye nitatazama, wewe Mungu unanipenda. Wewe ndiye Mungu unanipenda, ni wewe nguvu zangu. Kwa hivyo Daudi alikuwa amejua hawezi bila Mungu, hawezi bila kuwa ndani ya Mungu, hawezi bila kukubalia Mungu amuongoze. Na kwa hivyo ukiangalia ndani ya Psalms ndani ya Psalms, yeye Daudi kwingi ni kumtukuza na mtukuza Bwana, ni kumuinua na anamuinua, anamuabudu, praise him. Na ndiyo nayo naona alikuja kukamilika, na mpaka yeye Mungu mwenyewe akamtolea ushuhuda. Hakuna moyo mwingine ama hakuna mahali kwingine kwa moyo mwingine anaweza tosea isipokuwa ya Daudi. So kwa sababu gani? Daudi alikaa kama vile Mungu alikuwa anataka, kwa sababu Daudi most of his time alitumia na kumwabudu Bwana, kumtukuza Bwana, kumtukuza, kumwabudu, kumuthathaiya. Mahinda marĩa maingĩ ma Daudi ibuku rĩrĩ ũngĩrĩthoma nĩ gũthathaiya thathayagia Ngai mwene hinya wothe. Na ithuĩ tũrendwo twĩke atĩa? Hivyo ndivyo tunatakikana tufanye, lakini sisi hatukuangi na hiyo nafasi. Sisi tunainuka tu kama vile nimesema, unaenda tu na kuomba, unaendelea na kuenda kuambia Bwana, kuanza kumwambia hata hey. Ndio nasikia Daudi anasemaje? Oh my strength, I watch for you. You, O God, are my fortress, my loving God. God will go before me and you let me gloat over those who slander me. Kwa hivyo Daudi ako na kuamini Mungu ataenda mbele yake, atamuongoza. Na sisi asubuhi ya leo nataka tuinue Bwana na tumwambie Jehova, wewe ndiye nguvu zetu, na tutakutazamia wewe. Tunajua utaenda mbele zetu, na ukienda mbele zetu utatuangamizia maadui ambaye hawataki tuinuke, maadui ambaye hawataki maisha yetu ibadilike, hawataki kanisa lako liinuke. Amen. Kwa hivyo tuinuke kama Daudi, tuombe kama Daudi, tuambie Bwana, ni wewe ngao letu, you are my shield. But do not kill them. O Lord, you are our shield. Hata Daudi anafika mahali anasema hata maadui wasiuawe, wasiondolewe dunia, ndio waone akipata ushindi. Na sisi maadui wetu Bwana aende mbele, awaondoe, awarudishe chini. Kwa sababu hivyo ndivyo Daudi, hiyo ndio ombi la Daudi. Anasema warudishwe chini, warudishwe chini, lakini wasiuawe, warudishwe chini, lakini wakae Wawe uhai ndio wajionee baraka za Bwana akisiachilia juu yetu, ndio waone Bwana akikuinua, waone Bwana akikutumia kwa njia kubwa, waone ahadi za Bwana akikutimishia. Kwa hivyo asiwaangamize. Daudi anasema wasiangamishwe. Anawaambia hapana, usiwaue. Do not kill them, O Lord, our shield, O my people, or my people will forget. Si unaona, watasahau. Ukiwaua nao watu wangu watafanya nini? Watasahau. Kwa hivyo ukiwaua tutasahau. Ukiwaweka uhai, lakini uwadidimishe, uwarudishe chini. Hiyo joto wako nayo uwarudishe chini. Hiyo mipango wako nayo uyasambaratishe, uiharibu, lakini waweke uhai, waone, wasemage, na ule tulikuwa tunamzuilia, tulikuwa tunadhani tutaweza kumzuilia, lakini Mungu wake ni wa ajabu. Kwa maana tulijaribu hata kuomba tukiwa tumeshikana mikono, tulijaribu kwenda kwa waganga na wachawi, tulijaribu kwa njia zote tumzuilie, lakini hatukuweza. Kwa hivyo maadui wako wasiangamishwe, wasiuliwe, lakini warudishwe chini, ndio wakuone wewe Bwana akikuinua. Tukiruka pale, nataka turuke pale, nataka turudi sasa, turuke 14 na inasemaje? They return at evening, sneering like dog and prowl about the city. Kwa hivyo wanafanya nini? Marara magatake tagui, sneering like dog. Hawa maadui sneering like dogs and prowl about the city. Ũguo nĩ macokaga kũrarama takĩ, nĩ macokaga kũrarama ta ngui. Acio rĩ, hwaĩ-inĩ gũcoka macokaga makararamaga ta ngui, magĩthiũrũrũkangaga itũũra, o no gũcuracura macuracuraga magĩcaragia kĩrĩa mangĩrĩa. Na maga kũhũna makarara ũtukũ wothe o makĩhara. Ĩndĩ niĩ rĩ, no nyinagĩre hinya waku. Tunaona? Kwa hivyo maadui, Daudi anasema aje? Maadui wake wa sneering like they return at evening, sneering like dog and prowl about the city. Kwa hivyo wanazunguka wakitafuta kitu ya kukula na wakikosa, Wanasemaje? They wander about the for food and the whole if not satisfied. But I will sing of your strength. In the morning I will sing of your love. For you are my fortress. Kwa hivyo naye Daudi yeye maadui wake vile wamefanywa, maisha ile wamewekwa nayo, wameanza kuzunguka, wa sneering like dog, wa prowling, wanazunguka zunguka wakitafuta chakula. Lakini Daudi ameshibishwa, wema wa Bwana umemtosha. Kwa hivyo anasema aje, we mimi, but I will sing, mimi nitakuimbia of your strength, mimi nitaimba kwa sababu ya nguvu zako. In the morning nitakusifu asubuhi kwa sababu ya nguvu zako, vile umenipigania, vile umenitetea kwa sababu ya nguvu zako, na mimi nitakusifu asubuhi. I will sing of your love, nitaimba nikisifu upendo wako ulio nayo, upendo umenipenda nayo, nguvu zako zimenipigania, nimeona nguvu zako Bwana zikinipigania, nimeona ukinitawalia, maadui wangu umewatawanya, maadui wangu nilikulilia uwarudishe chini, lakini usiwaue. Na ndio hapa sasa unaona wa sneering like dog. Kwa hivyo hawakuuawa.
Kile walifanywa, walirudishwa chini, na ndio hawa sasa, naye Daudi ameinuliwa. Sasa wanatafuta hao, wakitafuta chakula, wakitafuta chakula, wakizunguka kwenye city, kwenye mji, wakitafuta chakula, lakini Daudi ako satisfied na wema wa nani? Na wema wa Bwana. Bwana, wema wa Bwana umemtosha Daudi. Anaona mambo mazuri, lakini hao wanateseka, wanatafuta chakula, wa sneering like dog. Kwa hivyo akasema, for you, you are my fortress, my refuge in time of trouble. Kwa hivyo wakati wa shida alitendwa mema, alipiganiwa, alishindaniwa. Nikimalizia anasemaje? Oh my strength, I sing praise to you. You, O God, are my fortress, my loving God. Kwa hivyo wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye ngao langu. Nitakusifu Bwana, nitakuinua. Eidha kuna mazitu, nitakuinua. Eidha nchi yetu imekaa, nitakusifu. Eidha economy la nchi yetu limekaa, nitakusifu. Eidha watoto wangu hawako kwa shule, wamefukuzwa shule, nitakusifu. Eidha niko na miezi 2 sijalipa nyumba ya wenyewe, najua Bwana utaja na najua Bwana utakuja kunibariki na kusifu, nitakusifu. Hakuna kitu chochote kinaweza kunizuilia nikusifu Bwana. Sijalishi, hakujalishi hata kama ni magonjwa niliyo nayo, wewe uko na nguvu na uwezo wa kuniponya, kwa maana uliponya Naamani. Kwa hivyo ni nini hiki kinaweza nitenganisha na Jehova? Ni nini hiki kinaweza nitenganisha na Mungu wangu nisimusifu? Na ndiye mwenye nguvu, ndiye nguvu zangu, ndiye ngao langu. Nitakusifu Bwana, nitakuinua. You are most high God. Utatenda. Wewe ulifanya Nebukadneza mnyama na akakaa kwa kichaka, na then ukamrudisha akawa mtu. Ni wewe nitasifu, ni wewe nitainua, kwa sababu hata hii mwili unanifinyilia, magonjwa hii inanifinyilia, una uwezo wa kuniponya. Najua hii magonjwa nimegojeka, sio ya kunipeleka kwa kaburi, ni ya kukuletea sifa, na kwa hivyo haitanizuilia nikusifu, nitaendelea na kukusifu. You are my strength. Wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndiye nitatazama, nitakaa nikikutazama Bwana. Hata nimefinyika namna gani, nitakaa nikikutazama. Hata boma yangu inasambaratika, nitakaa nikikutazama, kwa maana najua nikikutazama na nikulilie na niwe mwenye haki mbele zako, na wewe utanitenda haki. Nikiwa mwenye haki mbele zako, na wewe utanitenda haki Bwana, hautakubali nihaibike. Kwa hivyo nataka kukuhimisha nini asubuhi njema? Nataka kukuhimisha uwe wa kumtegemea Bwana, umfanye kama Daudi, umfanye nguvu zako, umfanye mtazamo wako, uwe unamtazama usiku na mchana, unatazama Bwana, unatazama msaada wako hutoka wapi? Msaada wangu hutoka mlimani Sayuni, hutoka huko mbinguni. Kwa hivyo mimi nitatazama na juu, sitatazama na chini, nitatazama na juu, kwa maana ndiko msaada wangu hutoka. Na wewe najua you are my strength, nimekufanya my strength. Kwa hivyo hivyo ndivyo Daudi anatuhimiza tufanye my strength, our God our strength, na tutazame na mbinguni, tutazame na juu kwenye msaada wetu hutoka. Hata kama tuna mambo magumu tunayoyapitia, atatutendea, atatukumbuka, atatutendea. Maybe ni magonjwa, inaweza kuwa sio ya kukuua, lakini wewe unaona kifo. Usione kifo, mwambie you are my strength, na nitakutazamia wewe Bwana. Na najua hii magonjwa, asubuhi moja nitaamuka nikiwa sawa, nitaamuka nikiwa nimeponywa, kwa maana uliponya Naamani, kwa maana uliinua ule mama alikuwa ameinamishwa na Shetani for 18 good year, na ukamuinua.
Na maisha yake ikaendelea. Kwa hivyo na wewe nakusihi, wewe unanitazama, nakusihi ulisome hili neno ndani ya Psalms 59 na utaliona, ukae kama Daudi na atakupigania mpaka kwa maadui. Kwa hivyo naalika worship, tumwabudu Bwana kwa nyimbo, and then tuingie kwa maombi, tuombee mahitaji yetu, tuombee kanisa, tuombee nchi yetu, tuombee viongozi tunao kwa dakika hii, wafanye kama kusudi la Bwana. Mahali Bwana alikuwa amewakusudia kufikisha nchi yetu, tuwaombee wafikishe nchi yetu hapo. Tuombee vijana yetu, tuombee watoto wetu, kwa sababu mashida ni mingi. Roho wa Antichrist uko juu sana. Maisha ya watoto wetu iko hatarini. Lazima tulilie nchi yetu. Lazima tukumbushe Bwana, hii nchi ulitubariki na tunafurahia kuzaliwa nchi yetu ya Kenya. Twaomba aikomboe na aiokoe kwa maovu tunayoiona. Amen. Karibu worship.